Wakulima wa maembe kwenye Tana River wamehimizwa kutia fora zaidi katika ukulima wa zao hilo ili kunufaika na kiwanda cha kusagia matunda kilichomo mjini Hola. Wakizuru kiwanda hicho eneo la Boji, kamati ya maendeleo ya kikanda katika bunge la kitaifa ikiongozwa na mwenyekiti wake Majimbo Kalasinga ambaye ni mbunge wa Kabuchai imeelezea kuridhishwa na mtambo wa usagaji maembe unaosimamiwa na mamlaka ya maendeleo ya Pwani CDA.
To some extent, we are satisfied with what goes on in the current processing section. The mango section, the mango line is doing very well. We only urge farmers to have more of the raw materials to us and make money from here. There are those advices we have given them here along that line of mango processing. We've also seen the water treatment system. It's okay, but we also need to support to expand.
Juice za maembe zatolewa vizuri, lakini kiwango cha wakulima ambao wanaleta maembe ni kidogo sana. Maembe yanayopatikana pia ni machache sana. Kuna haja ya wakulima, tunaomba tafadhali, tieni bidii tuongeze kilimo cha maembe ndiposa muweze kupata faida kwa kutumia hii factory ambayo ilitengenezwa hapa hivi Hola.
Lile moja la kutamausha ni wale wakulima wa maembe ambao hawaleti maembe yao pengine hapa, na pia wakati wa kuvuna wanavuna maembe ambayo ni machanga zaidi kiasi cha kwamba kunakuwa na uharibifu. Ningewashauri tu kwanza wakulima wakaongeze bidii, wakaongeze acreage ya hiyo miembe, na pia wakati wa kuvuna wawe waangalifu, ndio tusiweze kuwa na uharibifu wa hali ya juu.
Hata hivyo, mbunge wa Starehe Mwago Amos ambaye ni mwanakamati hiyo ametaka wakulima kupewa mafunzo ya teknolojia katika ukulima ili kuzalisha kwa wingi. Aidha, mbunge Garissa mjini Meja mstaafu Dekow Barrow ametaka CDA kuhusisha wakulima wa kaunti jirani ya Garissa kufaidi na mtambo huo.
As you all know, Nairobi is the biggest consumer of all agricultural produce in this country. And I'm delighted that there's a step in the right direction in this area, that this plant has been installed in this place, and we've seen the way the mangoes are being processed, and we encourage such kind of initiatives that the government is bringing to the people to alleviate poverty. But at the same time, we have to think outside the box. If mango production is a seasonal plant or a seasonal production period, I think it's also fair that we endeavor to empower farmers and bring in modern technologies that we can have farmers educated, and this mangoes production can go out throughout the year.
We are happy that we managed to see a very modern state-of-the-art processing plant here by Coast Development Authority. What I want to urge the leadership of Coast Development Authority to engage also the farmers of the whole region, especially Garissa township or Garissa County, and ask them to go to the ground. And maybe the farmers of Garissa are not aware of this plant.
Dennis Maitia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.